Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, kwa maana mbele yako ni Fikratul Muhibbi, vijana ambao tunajishughulisha na swala zima la anashid, kwa maana kuimba nashid. Na leo tulikuwa na tukio kubwa ambalo lilifanyika katika ukumbi wa AH ambapo tulizindua nashidi yetu ya Abadan. Alhamdulillah, tumeona mapokezi makubwa, watu wameipokea kwa namna nzuri na tutaraji itafika mbali, na naomba wafuatiliaji na wapenzi wa Fikratul Muhibbi waweze kufika katika account, kuview, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.
Wanafunzi wa mwaka wa pili wanaosoma mass communication wamejitahidi kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia quality ya video, picture quality iko vizuri sana. Ukiangalia storytelling, kuna story nimeiona pale, enda kununua nini, anatoka hapa, mtu anamzuia yule mtu aliyekuwa anaomba. Kuna story nimeiona, japokuwa haiko vizuri sana, ila inaonekana story, kuna storytelling ipo pale. Upande wa color pia uko vizuri, japokuwa kuna manyojonjo mengi, marangi rangi mengi yalikuwa yanapita pita. Inaweza kawa somo zuri kwa mtazamaji kuyaangalia sana. Kwa production wise wamejitahidi. Na nimeona pale lips zimeenda fresh na kitu ambacho anakiongea akiimba na sauti inatokea vile vile, wameweza kusynchronize vizuri sauti na video. Ushauri mchache. Kwanza production nzima nimeona imekuwa monotony, imetawaliwa sana na wavulana. Siona wasichana wakishiriki pale. Nimeona mmoja tu muuza duka ndo msichana, lakini amejifunika nikabu, which is I'm not sure kama ni reality. Ukienda dukani unafunika nikabu, kama mtu abidi aone anaongea nani. So anauziwa vitu na jini na nani. Kwa hiyo kwenye uhalisia hakuwa vizuri, lakini pia kwa wao wenyewe kwenye production wise waliokuja mbele pale kwa ma producers, ma camera persons, watu wa sound, directing, sijaona wa kike wote. Hiyo sio nzuri sana, hasa kwenye zama hizi, hasa kwenye serikali ya awamu ya sita ambaye rais ni mwanamama Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sio nzuri, wala shirikishwe. Kama hawawezi basi wasaidiwe, na ile wao wamehusika part person production hiyo, sababu hatusomi wa kiume tupu, tunasoma na wa kike pia, na wao wanaweza kufanya kazi, wapewe nafasi. Ndefu sana jina lake, ambayo jina lake lina mtu anaikachi haraka, alikamata mapema, inakuwa rahisi. MUM online, sijui SUA ambayo una Global TV, Millard Ayo, yaani ile nick jina la, ndio maana mtu ana nickname. Jina lako inaweza ikawa refu Malika Nginila, kulia kwenye YouTube inaweza ikawa ngumu. Yaka pale man au mangi, na kwa rahisi mtu kulicapture, hata ukitaja pale mtu rahisi kuliweka kichwani na kulifanyia kazi.
Kwa majina naitwa Asma Hamis Salum, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Nashid ya mwenzetu Fikratul Muhibbi nimeipokea vizuri na nashid nimeipenda, ni nzuri. Ni kweli unachokisema kwa sababu hata yani wewe ukiangalia tu kwenye sheria yetu ya dini inasema kwamba sauti ya mwanamke ni aura. So labda yawezekana watu wanawake wengi ambao wamezunguka maeneo haya ni kwamba wanaona ile hawafai wao kuwa wanasikika, ndo maana wanaamua kufanya hivyo. Watu wasikilize nashid kwa sababu nashid pia inakuwa ina, yani mbali na dawa, nashid nao inafikisha baadhi ya ujumbe.
Kusema kweli video ya Abadani tumeipokea kama mashabiki, na nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kusema kwamba production imejitahidi kwa ukubwa wake. Tuombe wadau kama wawekezaji kutusapoti basi na sisi watu ambao tunafanya hii production, lakini pia kumsapoti msanii wetu, kwa sababu changamoto nyingi huwa sisi ambao underground tunaanza, hususan kwenye upande wa production, tunakabiliwa na swala zima la budget. Tunaomba wadau wajitokeze kutusapoti ili hiki ambacho kimeanzishwa na wenzetu kisishie hapa basi kiende.
Ningependa kushajihisha wanafunzi ambao wana vipaji hususan katika masuala ya ushairi, uigizaji na fani nyingine zozote, wajitokeze kwa moyo mmoja, ikiwa ni pamoja na kujiunganisha katika vikundi mbalimbali ili kuonesha zile nafasi zao walizokuwa nazo.
Abadan hakuna mfano wake Ahmadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nuhu Stima, ni munshid. Leo nimefurahi sana kwa ndugu yangu Fikratul Muhibbi kuachia kazi nzuri kabisa, kazi ya Abadan, lakini pia namshukuru sana kwa kunishirikisha kwenye kazi hii.
Hususan wakati anaenda kurekodi audio aliniambia bwana nipeleke, wakati tunarekodi video pia aliniambia pia na mimi niweze kushiriki. Kwa hiyo ni ishara kwamba ameonyesha upendo kwangu mimi na kuonesha kwamba ina mchango, naweza nikachangia chochote katika kazi yake. Kwa hiyo namshukuru sana, lakini pia naomba wadau wote muweze kuichangia, muweze kusaidia kwa kadiri ya uwezo wako ili hii kazi iweze kufika mbali zaidi.
Kwa hakika sisi kama serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro tumempokea vyema kijana wetu Fikratul Muhibbi ambaye ametuletea nashidi yake ambaye ameipa jina kwa jina la Abadan. Sisi kama serikali, vijana kama hawa ambao wana vipaji tutaendelea kuwasapoti kwa aina mbalimbali, na vijana wengine ambao wana vitu vingi tutaendelea kuwasapoti. Serikali ipo pamoja na vijana ambao wanajituma, vijana ambao wanatumia ujuzi wao katika kufanya vitu ambavyo vinakuwa na manufaa makubwa katika jamii.
Abadan hakuna mfano wake Ahmadi, ulimwengu mzima.